Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wengi tunafahamu mrembo Wema Sepetu, kitu ambacho anaendelea kukitamani basi na kupiga goti kuomba kwa Mwenyezi Mungu ni kufanikiwa kupata mtoto. Ukiangalia mastaa wengi wa hapa Bongo kwa sasa hivi ni kama vile wamejanjaruka, au tunaweza kusema wameinuka kweli kweli. Kila star ana mtoto, kila star ameweza kufanikiwa kupata familia, lakini kwa Wema Sepetu imekuwa ni ngumu. Kila akifanya jaribio la kutamani basi na yeye kuitwa mama, jaribio hilo linashindikana, au tunaweza kusema jaribio hilo linazimika na mimba yake inaharibika. Sio kwamba Wema Sepetu hawezi kushika ujauzito moja kwa moja, hapana. Ujauzito anapata, lakini mimba haifiki miezi 9 au haifiki hata miezi 7, labda uweza kusema ya umri wa ule mtoto, basi kuweza kufanikiwa kuishi hapa duniani linakuwa ni swala gumu sana kwake. Mimba ikifika miezi 3, miezi 2 inatoka. Linakuwa ni jambo ambalo linaendelea kumuumiza sana kichwa Wema Sepetu na kusababisha Wema Sepetu akose kabisa ujasiri basi hata kujumuika na mastaa wenzake. Siku ya leo Wema Sepetu ameweza kuzungumza kwa uchungu mkubwa sana. Tumeweza kushuhudia kuna posti ambayo Wema Sepetu aliweza kuiposti wiki iliyopita katika peji yake ya Instagram, na posti hiyo ikiwa inaeleza ni kwa namna gani anasisitiza basi mambo ambayo yanakwenda kutokea Oktoba, au tunaweza kusema katika uchaguzi mkuu. Sasa watu wengi sana walikuwa wanamtukana Wema Sepetu bila sababu ya msingi, wengine wakiwa wanadai Wema Sepetu, wewe ni mgumba wa taifa, wewe huwezi kuzaa, umeshindwa kabisa kujihangaikia mambo yako, basi unaendelea kuhangaikia mambo ambayo hayakuhusu. Sasa ukiangalia Wema Sepetu yeye anaona hana kosa lolote, lakini watu wamemshambulia sana kwenye mitandao ya kijamii, na ni swala ambalo limemuumiza kiukweli Wema Sepetu, na kufikia hatua siku leo ameamua kuzungumza swala hili kwa uchungu sana, kwa sababu ameona tu watu wengi sana wamekuwa wakichutumia udhaifu wake kama kumuumiza au tunaweza kusema kumchafua kwenye mitandao ya kijamii. Na huku ukiangalia Wema Sepetu ni dada ambaye ni mtulivu sana, yani hana mambo mengi na mtu, hajawahi kumuumiza mtu, hajawahi kabisa kumsema mtu vibaya kwenye mitandao ya kijamii. Sasa anajiuliza na kushangaa ni kwa nini watu wengi sana wanamshambulia kwenye mitandao ya kijamii na kumtukana na kuweza kutumia udhaifu wake na kumwambia kwamba eti ni mgumba wa taifa na wala hawezi kabisa kufanikiwa kupata mtoto. Na huku ukiangalia anaendelea kupambana juhudi huku na huku ili mradi tu aweze kufanikiwa kupata mtoto. Sasa siku ya leo mrembo Wema Sepetu ameamua kuzungumzia hili swala na ameona kwamba ni kama vile watu wanataka kumpanda kichwani. Ukiangalia yeye ni mwanadada ambaye anaishi maisha yake, lakini pia anaendelea kuwa na mahusiano ya kimapenzi na msanii Whozu, na tunaweza kusema penzi lao limetaradadi kweli kweli. Ni watu ambao wanapendana sana, na tunaweza kusema tunampongeza sana Whozu kwa sababu amekuwa mwanaume wa aina yake. Wanaume wengi sana ambao waliwahi kudeti na Wema Sepetu walikuwa wanatamani sana waweze kufanikiwa basi kupata mtoto na Wema Sepetu, lakini kwa Whozu imekuwa tofauti. Mara nyingi sana Whozu akihojiwa kwenye mitandao ya kijamii, yeye binafsi anajibu na kudai kwamba ni swala la muda tu, Mwenyezi Mungu akipanga basi Wema Sepetu atapata mtoto. Ni swala la kumpongeza sana Whozu kwa sababu amekuwa ni mwanaume wa tofauti sana kwa mwanadada Wema Sepetu. Sasa Wema bana siku leo ameamua kujibu na kuweza kuzungumza wazi kwenye vyombo vya habari na kudai kwamba kitu ambacho kinaendelea kumuumiza kichwa basi ni namna ambavyo watu wanaendelea kumchafua kwenye mitandao ya kijamii bila sababu ya msingi, wengine wakiwa wanadai bana yeye ni mgumba wa taifa. Matusi amekuwa akiyapata ni mengi sana, lakini Wema ameamua kutoa huu ujumbe kwa mara ya kwanza. Hajawahi kabisa kuweza kuzungumza hivi kwenye mitandao ya kijamii, lakini imekuwa ni mara ya kwanza. Kwanza kabisa Wema Sepetu amedai kwamba nimeshaitwa majina mengi sana, mara mgumba wa taifa, mara vile, lakini sikupenda mimi kuwa hivi. Natamani sana leo kesho niweze kuitwa mama, lakini bado sijajaliwa. Wema Sepetu ameweza kufunguka na kudai kwamba kitu ambacho anakifahamu wakati ukifika basi ataweza kujaliwa na yeye ataweza kuitwa mama. Lakini pia kitu kingine, Wema amefunguka wazi na kudai kwamba watu hawajui yeye anapitia nini, anapitia mambo magumu sana. Moja kati ya kitu ambacho Wema amedai kwamba anakipitia kigumu kwa kipindi hichi, anakuambia inaweza ikatokea labda shughuli au sherehe ya star mwenzao. Sasa yeye anakuambia inamuia vigumu kwenda kwa sababu kwa sasa hivi mastaa wengi sana ambao ni marafiki zake basi wana watoto au wana familia zao. Ukimwangalia mwanadada Jacqueline Wolper ni marika ya Wema Sepetu, lakini na yeye ana watoto wake wawili. Lakini pia ukimwangalia Aunty Ezekiel Na kwa sasa hivi Aunty Ezekiel ana watoto watatu. Sasa Wema Sepetu anakuambia anajisikia vibaya sana anapoenda kwenye shughuli au sherehe ambayo amealikwa na star mwenzake, na mastaa wenzake wanakuja na watoto wao, wanakuja na familia zao, basi ni kitu ambacho kinaendelea kumuumiza, ni kitu ambacho kinaendelea kumtafuna na kumsababisha Wema Sepetu basi atumie muda mwingi sana kukaa ndani, muda mwingi sana kuenjoy katika mahoteli akiwa peke yake au akiwa na marafiki zake wengine ambao sio mastaa wala sio watu maarufu. Sasa ni kitu ambacho kimeendelea kumchukua muda Wema Sepetu kukizoea, kwa sababu hajazoea kuwa na marafiki ambao wana watoto. Kwa kipindi kile cha nyuma anakuambia ilikuwa ni rahisi sana. Alikuwa na marafiki zake mastaa wakina Wolper, wakina Aunty Ezekiel, lakini hawakuwa na watoto kwa kipindi kile. Basi anakuambia ilikuwa ni rahisi sana kuwa nao karibu, lakini kwa sasa hivi anakuambia nashindwa kabisa kuwa nao karibu kwa sababu tu ukienda kwa Jacqueline Wolper ana watoto, ukienda kwa Aunty Ezekiel ana watoto. Sasa ni kitu ambacho kinaendelea kumuumiza kichwa sana, lakini pia kimeendelea kumsababisha Wema Sepetu basi ashindwe kabisa kuvumilia hiyo hali yake, na ndio maana siku leo ameamua kuzungumza kwamba wale ambao wanamtukana kwenye mitandao ya kijamii basi wanatakiwa kuelewa ni situation gani ambayo yeye anaipitia, lakini pia sio kama amependa, anakuambia sijapenda, natamani sana leo kesho niweze kuitwa mama, lakini imeshindikana, na yote hiyo ni kutokana na changamoto ambazo basi yeye anazo katika mwili wake, na imeendelea kupelekea Wema Sepetu basi kushindwa kufikisha yani mimba zake kufikisha miezi 9 na kujifungua mtoto. Ni swala ambalo basi limeendelea kuwa gumu kwake. Lakini kitu kizuri na kipya kabisa ambacho Wema Sepetu ameweza kuzungumza, amedai kwamba amekuwa inspire sana au amejivunia sana baada tu ya kumuona Jux pamoja na mke wake Priscilla wameweza kufanikiwa mtoto. Tunaweza kusema Jux na Wema Sepetu tofauti yao ni jinsia tu, lakini tuhuma au zile lawama, lakini pia maneno magumu kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na swala la mtoto, hawa watu wawili wote wamezipitia. Ukiangalia kwa Jux kile kipindi cha nyuma akiwa na Vanessa Mdee, basi watu wengi walikuwa wanatamani sana wapate mtoto, lakini baadaye Vanessa Mdee akaamua kuachana na Jux na kuwa na msanii mkubwa au rapper wa huko Marekani ambaye ni Rotimi, na baadaye wakafanikiwa kupata watoto wawili. Sasa tuhuma zikarudi kwa Jux kwamba inasemekana Jux hana uwezo kumpatia mwanamke mimba, inasemekana Jux hana uwezo wa kuweza kuzaa au kupata mtoto. Sasa namna ambavyo maneno Jux alirushiwa kwenye mitandao ya kijamii kile kipindi, basi Wema Sepetu anakuambia bado ana matumaini makubwa. Kama Jux aliweza kupitia kile kipindi kigumu ambacho yeye kwa sasa hivi anakipitia, na kwa sasa hivi Jux anacheza na mtoto wake, tena mtoto wa kiume bana, Wema Sepetu anakuambia basi amekuwa inspire sana, ni kama vile Jux ameweza kumshawishi kwa kiasi kikubwa kwamba muda ukifika na wewe utapata dada, wala usijali wala usiwaze. Sasa Wema Sepetu ameweza kuzungumza wazi kwamba kama mtu anaendelea kunitukana kwenye mitandao ya kijamii aendelee kunitukana, lakini anachoamini yeye hajapenda kuwa hivyo. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii, lakini pia usisahau ku turn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani.